Baba yetu wa rehema, Mungu aliye mkuu, mweza wa yote, Mungu unayejali watoto wako mahali popote walipo. Na Mungu mtakatifu, umesema wakikusanyika wawili ama watatu kwa jina lako mimi katikati yao. Hatuna shaka kuhusu uwepo wako, kwa sababu Mungu wewe ni mwaminifu kwa vile ulivyosema. Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa uwepo wako. Tunachohitaji ni uwepo wako tu. Hata Musa aliposema uwepo wako usipokwenda pamoja nasi tutukuwe. Ni wakati tunapoonekana tu kwamba uko pamoja na watu wako, ndio tunapata ujasiri na tunapata Mungu mtakatifu tumaini kwamba safari yetu iko salama. Basi Bwana, tunaomba basi Mungu mtakatifu endelee kutubariki katika neno lako hili tunalolisikia. Sema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yako hayatapita. Neno lako ni taa ya miguu yetu, mwangaza katika njia tunayoiendea. Wewe umesema hata tusiongeze wala tusipunguza, kwa sababu Mungu mtakatifu wewe ni mkamilifu na huwezi kujikana kwa ukamilifu wako Bwana. Basi tunaomba baraka zako hata kwa ajili ya ndugu yetu, tusaidie tena kwa ajili ya ibada hii fupi. Mungu, tunaomba baraka zako zikashuke tena, kwa sababu tunaamini mahali pa Mungu, mahali wewe ulipo na baraka zako zipo, na Mungu mtakatifu, na kuna uhuru, kuna kila kitu Bwana, kwa sababu ya uwepo wako. Tunaomba kwa kuwa tuamini katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Lord Jesus Christ, we are coming again before you
Tumekuja tena mbele zako Baba, ili Mungu wetu uendelee kutuhudumia,
so that you are keep ministering to us.
kwa maana Mungu tu ni wewe uliye mhuduma wetu.
You are the only one that you are our minister.
Tunakuamini na tunakupenda Mungu wetu.
We believe you.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba.
In the name of Jesus Christ we pray.
Tunafungua maandiko matakatifu,
Now we open the Holy Scriptures
kitabu cha Mwanzo,
from the book of
Mwanzo 12,
Genesis 12,
Mwanzo 12 verse 1, aya ya kwanza hadi ya 4.
from verse 1 to verse 4.
And the Lord had said unto Abraham, "Get thee out of their country and from their kindred and from their father's house unto a land that I will show thee. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee, and make thy name great, and thou shalt be a blessing. And I bless them that bless thee, and curse him that curseth thee. And in thee shall all family of the earth be blessed." So Abram departed as the Lord had spoken unto him, and Lot went with him. And Abram was 75 years old when he departed out of Haran.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako, jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, na uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie mlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Tunaweza kuketi. Tumeona imani ni kipawa cha Mungu
We have seen that the faith is the gift of God
ambao tunapewana na Mungu.
that is given by God.
Kwa maana Mungu mwenyewe,
Because God Himself,
yeye Mungu mwenyewe anajua ya kwamba kile kinaweza kumpendeza
He knows that which can please Him is the faith.
ni imani. Na kama anapendezwa na imani,
And if He is pleased by the faith,
hivyo si imani ya mtu,
it is not the faith of a man, it should be the faith of God.
ni imani ya Mungu. Mungu anafanya uamini,
God makes you believe,
alafu akishafanya wewe uamini,
and after He has made you believe,
kwa maana ndiye amekupatia imani ili uamini,
because He's the one who gave you the faith to believe, that you believe in Him.
umwamini yeye. Alafu ukishaamini
Then after you have believed,
na imekutendea yale imekutendea hiyo imani,
and all those things the faith have done unto you,
alafu Mungu anasema imani yako
then God says, it is your faith.
si yake, si yake.
It is not his faith,
Sasa tena imekuwa yako na amekupea,
then it became your faith that has given you.
lakini ni yeye mwenyewe amekupea, anaita imani yako sasa.
But it is Him who gave you the faith, but He's calling it your faith.
Na hiyo imani ya Mungu iliyo ndani yako ambayo amekupatia imekufanyia hivyo, anaita sasa imani yako,
And that faith of God in you, which has made you that way, then He called it your faith.
kwa sababu amekupatia hiyo imani
Because He has given you that faith,
ikutendee yale ambayo anataka ikutendee.
that it will do to you the thing that He wanted it to do to you.
Na unajua hakuna kitu kinaweza toka ndani ya Mungu kama hakuna imani kutoka kwako.
And you know, there is nothing that can come out of God if there is no faith in you.
Anakupea imani yake,
He gives you His faith,
alafu hiyo imani yake amekupea
and that faith that has given you,
inatoa kile ambacho kiko ndani yake kwa faida yako wewe.
it takes that thing that is in God for your benefit.
Ya Mungu wetu tunatakiwa tuelewe.
That our God, we should understand.
Wanaamini,
You
They believe, you believe.
Anafanya uamini yeye mwenyewe.
He makes you believe him.
Anamnenea Ibrahimu,
And he speaks to Abraham.
anamwambia
He told him, come out from your home, from your place, and to your relatives, and from the house of your father,
toka kwenu na kwa watu wenu na kwa nyumba ya baba yako, uende ile nchi ambayo nitakuonyesha,
and you will go into the land that I will show you.
na nitakufanya kuwa wewe taifa kubwa,
And I will make you to be a great nation, and I will bless you,
na nitakubariki, na nitafanya jina lako liwe kuu,
and I will make your name to be so great,
na wewe utakuwa baraka, utabarikiwa.
and you shall be a blessing, you shall be blessed.
Hivyo ni kusema ameshamaliza shughuli zote.
That is to say that he has completed all the work.
Mungu aliyemwahidia Ibrahimu kile atamfanya
God who promised what will do to Abraham, and what will he do to him, he did.
na kile atamfanyia alifanya. Na Mungu akiahidi kitu,
And if God ever promised anything, if he ever promised anything,
ahidi kitu, ujue hakika atafanya.
know for sure that he will do it.
Si mwanadamu, ni Mungu ameahidi.
It's not a human being. It's God that has promised.
Mungu akiahidi jambo kufanya,
If God promised to do anything, he will do it.
atafanya. Anamwahidi Ibrahimu,
He promised to Abraham,
nitakupa nchi nyingine na nitakuonyesha.
I will give you another land. I will show you the land.
Na akamwonyesha bila Ibrahimu kujua kama nchi ni hii ama sio hii.
And he showed him, without even Abraham knowing if this was the land or not.
Wakati Ibrahimu alifanya yote Mungu alipomwagiza,
When Abraham had done all the things that God has commanded him, and he has separated himself from Lot,
wametengana na Loti, wakiwa katika ile nchi,
when they were in that land, God told him now,
Mungu akamwambia sasa, mahali hapo umesimama,
a place that you are standing,
angalia mashariki,
look toward the east, toward the west, toward the south, toward the north.
angalia magharibi, angalia kusini, angalia kaskazini, huko kote unakoona nimekupea.
All the land you see, I am giving it to you.
Lakini wakati alipokuwa hapo, hakuwa anajua ya kwamba nchi ni hii.
But when he was there, he did not know if that was the land.
Ya, hakuwa anajua.
He did not know it.
Lakini baada ya Mungu kuona amefanya yote niliyomwagiza afanye, amefanya.
But after God seeing that he has done all the things that God commanded him,
Loti akatoka, Ibrahimu akabaki.
Lot went out and Abraham received.
Hata Loti wakitengana na Ibrahimu,
And when Lot was separated from Abraham,
Loti hakuwa anajua nchi hii ndio hiyo.
Lot didn't know if that was the land.
Hiyo siri iligunuliwa baada ya Loti kuondoka,
That mystery was revealed after Lot has departed.
kwa maana Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu,
Because God had promised Abraham, he did not promise Lot.
hakuwa ameahidi Loti. Na Mungu akisema kitu,
And God, if ever speak anything,
ni lazima hicho kitu atimize.
he has to fulfill what he promised.
Leo
Today, Abraham
Ibrahimu leo ni baba wa mataifa mengi.
is the father of many nations.
Kupitia mzao wake mataifa yote ya dunia imebarikiwa.
Through his seed, all the nations have been blessed.
Na mzao wa Ibrahimu si mwingine bali ni Kristo. Kwa Kristo mataifa wabarikiwa.
And the seed of Abraham is Jesus Christ, and through him all the nations are blessed.
Hivyo Mungu akisema kitu ameshamaliza.
So if God ever says anything, it means he has already accomplished it.
Ya, Mungu atusaidie kuamini.
May God help us to believe.
Ukisoma Genesis chapter 15
Kama tukisoma Mwanzo sura ya 15,
inasema hivi kuanzia moja. After those things, the word of the Lord came unto Abraham in a vision.
baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi.
And Abraham in a vision, saying, Fear not, Abraham, I am their shelter And be exceedingly greater reward.
Likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Ati mimi
That I
ni ngao yako,
am your God, and I to you,
na mimi kwako ni thawabu kuu.
I am your great reward.
Hakuahidi Ibrahimu jambo lingine.
He did not promise to Abraham any other thing.
Mimi ni ngao na mimi ni thawabu kuu kwako.
I am your shield, and I am your great reward.
Hivyo mimi ndiye utarithi, mimi ndiye zawadi yako.
It means that you will inherit me. I am your inheritance.
Anasema yeye kwa ono.
He said this by vision.
Na hiyo ono linasema na neno la Mungu likamjia.
And that vision speaks that the word of God came to him.
Na neno kile linafanya ni kukuza, linakuza imani.
And the way God does, it raises that faith.
Alafu Abraham anamwambia Bwana,
And Abraham is speaking to the Lord.
ni nini kitafanya ili nijue ya kwamba umenipatia?
What will make me know that you have given me this?
Angalia sasa, mimi nimeenenda bila watoto, bila mtoto. Hakuna, sina mtoto
I am now departing with no any, without a son.
na sina wa kunirithi, ila mfanyikazi huyu ndiye atanirithi, kwa sababu ulininyima mtoto.
I have no one to inherit me. But this servant will be the one who will be a hire, because you never gave me a son.
Mungu anamwambia si Elieza,
God told him, it's not Eliezer.
si Elieza ambaye atakurithi,
Not Eliezer who will be your heir.
lakini atakaye kurithi ni yule ambaye atatoka ndani yako.
But the one who will be your heir will be the one come from you.
Yule atatoka.
He will come from you.
Mungu akisema kitu
When God ever say anything,
ni lazima atimize,
He has to fulfill it.
ni lazima atimize.
He has to fulfill it.
Haya, sikiliza,
Now listen.
anasema hivi mstari wa 7.
Now from the seventh verse.
And he said unto him, I am the Lord that brought thee out of the Ur of Chaldeans to give thee this land to inherit it.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Ukaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi.
Ni mimi, ni mimi, ni mimi,
I
ni mimi nilikutoa, ni mimi nilikutoa kule kote, nilikutoa
am the one who took you from. I'm the one who brought you from the land where I brought you from,
ili nikupatie nchi hii.
that I can give you this land.
That the same God we believe.
Na huyo ndiye Mungu tunayemwamini.
Amekutoa kule kote, amekutoa,
He brought you from where he brought you.
amekutoa ili akupatie wewe yeye.
He brought you so that he can give you himself.
Hana kusudi lingine.
He has no any other purpose.
Akikuleta, anakuleta kwa kusudi hili kukupatia yeye mwenyewe.
He brought you for this purpose, that he could give you himself.
Nataka kukuonyesha jambo hili vizuri.
I want to show you these things clear.
Mungu alimwahidi Ibrahimu kumpatia nchi.
God promised Abraham to give him a land.
Hilo ndilo somo letu.
That will be our subject.
Na akafanya.
And he did it.
Eh? Akafanya.
And he did it.
Mungu huyo huyo huyo
The same God,
akaahidi hivi.
he promised this.
Na hakuna mtu alikuwa amemuuliza,
And no one who had asked God,
na hakuna mtu aliyemuomba.
and no one who had asked God,
Ibrahimu anamuomba ampe.
Abraham is asking God to give him.
Lakini hata kabla Ibrahimu hajaondoka
Before Abraham had departed,
alikuwa amebarikiwa tayari.
he had already been blessed. Amen.
Nimesha kukubariki.
I have blessed you.
I have already blessed you.
Nimekwisha kukubariki.
Na hata isitoshe nimeshakufanya.
And not enough, not that enough,
Mimi nimeshakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
I have already made you a great nation.
Na hata nimefanya jina lako kuwa kubwa, kuwa kubwa.
And I have even made your name to be so great.
Hivyo ni kusema ni kazi ya Mungu Imeshamalizika na Ibrahimu.
That is to say that God has already accomplished the work with Abraham.
Sasa Ibrahimu ni kufanya nini?
So what does Abraham supposed to do?
Ibrahimu ni kungojea yale Mungu amesema,
Abraham is just supposed to wait for what God has said.
kuamini yale na kuamini yale amesema.
Just to believe what God has said.
Alimwambia uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini ama nyota za mbinguni.
He said your seed will be like the sand of the sea or like the stars of heaven.
Uzao
Your seed.
wako utakuwa kama mchanga wa baharini.
Your seed will be like the sand of the sea.
Na hivyo leo ndivyo ilivyo.
And then that is the way it is now.
Na uzao wa Ibrahimu kupitia Kristo hauhesabiki.
And the seed of Abraham, through Christ, is countless.
Si wana wa Israeli.
It's not the children of Israel.
Wana wa Israeli wanahesabika
And the children of Israel can be counted. They can be counted.
ni 144,000.
They are 144,000.
Kwa hivyo wanahesabika, lakini uzao wa Ibrahimu wa kiroho hauhesabiki.
So they can be counted. But the seed of Abraham, the spiritual seed cannot be counted.
Hata Ibrahimu hangeweza kuhesabu.
Even Abraham failed to count.
Yeah.
Yes.
Kwa hivyo na Mungu alisema uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini na utakuwa kama nyota,
And God says your seed will be like the sand of the seashore.
na ni wengi, ni wengi hata hawawezi kuhesabika.
And there are so many, they cannot be numbered.
Hata leo mimi mwenyewe mimi ni mmoja wa huo uzao.
Even me myself, I'm one of them.
Ibrahimu hangeweza kunihesabu mimi.
Abraham could not count me.
Nilikuwa mbali sana, hata akitabu anihesabu angekuwa ameondoka.
I was too far. If you wanted to, by the time we counted me, he had already departed.
Yeah.
Yeah.
Maana neno la Mungu ni kweli.
Because the word of God is the truth.
Jambo lingine nataka kukuonyesha Mungu ni wa kweli.
Another thing that I want to show you that God is the truth.
Aliahidi kutumia dunia hii kipawa chake.
He promised to send his gift to this world.
Hakuna mtu alimuuliza
No one could have asked him
awatumie,
that to send them.
lakini Mungu akaahidi kutuma.
But God promised just to send.
Ni nini aliahidi?
What did he promise?
Aliahidi mimi nitatuma Elija nabii.
He promised that I will send you Elijah the prophet.
Nani aliomba habari ya nabii kutumwa?
Who ever prayed to ask God to send Elijah?
Nobody. But he promised.
Hakuna hata mmoja. Lakini aliahidi.
He promised to send Elijah.
Aliahidi kutuma Elia.
What about today?
Vipi kuhusu leo?
We are saying he'll be sent, or God has already been sent Elijah.
Tunasema kwamba Mungu ameshamtuma tena Elia.
God has already fulfilled what he said.
Mungu tayari amekwisha kutimiza kile alichokisema
Without anybody to ask him.
bila hata mtu yeyote kumuomba.
He has done it.
Amekwisha kuifanya.
He has already fulfilled his promise.
Tayari amekwisha kutimiza ahadi yake.
He promised to send Elijah.
Aliahidi kumtuma Elia.
So God is true.
Kwa hiyo Mungu ni kweli.
God is true with his promise.
Mungu ni mkweli na ahadi yake.
He keeps his word.
Analitunza neno lake.
He keeps his promise.
Anatimiza ahadi zake.
Elijah is there.
Elia yuko pale.
He promised, I will send one man crying in the wilderness.
Aliahidi nitamtuma mtu mmoja akilia kutoka nyikani, na alifanya.
And he do it. Yes, it is God.
Ndiyo, ni Mungu.
If God has said anything, if God has promised anything, either you believe or you not believe, it is there.
Kama Mungu akisema neno lolote, kama Mungu ameahidi jambo lolote, kama unaliamini au huliamini, liko pale.
He has already do it.
Tayari amekwisha kulitenda.
Did he send one crying in the wilderness?
Je, alimtuma mtu aliaye nyikani?
The one who promised to send that one,
Ile ahadi ya kumtuma huyo,
aliahidi kutuma huyo,
aliahidi kutuma huyo. He promised to send that one.
aliahidi kutuma huyu
He's the one who promised to send this one, and he has sent.
na ametuma. Hivyo hilo ni neno la Mungu limetimia, ama ni ahadi ya Mungu imeshatimia.
So that is the word of God that has been fulfilled, or is the promise of God that has been fulfilled.
Akiahidi atabariki Ibrahimu, alimbariki.
When he promised to bless Abraham, he blessed Will go into slavery.
Walienda
Did they go?
ahadi ingine kwa huo uzao,
The same, another promise to that seed,
wataenda nchi sio nchi yao na watateswa.
they will go into a bondage, into the land that is not their own, and they will be persecuted.
Waliteswa.
Were they persecuted?
Kuteswa ni neno la Mungu.
Is to be persecuted in the word of God.
Amen.
Amen.
Na inatimia.
And it is fulfilled.
Lakini ikienda kutimia ni kama mchezo.
But at the time, yeah, when it is going to be fulfilled, it looks like a joke, but it's true.
It's like a joking. Lakini ni kweli. It is true.
Ni kweli.
Alafu anarudi anasema
And then he comes back and says,
na watatoka huko wakiwa na mali nyingi.
and they will come out from that land with many possessions.
Walienda wakiwa maskini,
They went when they were poor, but the time they come out, they will come with great possession.
lakini wakitoka walitoka na mali nyingi. Kwa maana hiyo ni nini?
What is that?
Hiyo ni neno la Mungu.
That is the word of God.
Hivyo wakiwa na mali nyingi, si bidii yao,
So when they had the main possession, it was not their effort.
si vile walivyofanya, neno la Mungu linatimia.
It is not what they done, but rather the fulfillment of the word of God.
Hivyo kama wangejua maandiko,
So if they could know the scriptures
waone hii mali hii tuko nayo,
and they see the possession they have,
hii mali tuko nayo ni neno lile Mungu alisema tutatoka na mali nyingi.
that this possession we have is the word of God that spoke that will come out with the main possession.
Alisema tutatoka nayo, hii ni sifa kwa Mungu.
He said that we come out with this, so it is a glory to God.
Kwa maana Mungu amesema ni lazima iwe hivyo.
So if God ever speaks, it must be the same.
Farao akasema hii mali mlikuja hamuna, kwa hivyo muende na mali bwana.
Pharaoh could say, so this possession you have, by the time you came here, you had nothing, so you have to live with nothing.
Lakini kwa maana Mungu alisema watatoka na mali,
But because God said they will go out with great possession,
even Farao hataona.
so even Pharaoh will not see it.
Endeni na muende na mali yenu, ende.
He will say, get out, go with your possession.
Kwa sababu hata ni neno la Mungu linatimia, enda na uende na mali yako.
Because it is the word of God being fulfilled, get out with your possession.
Amen. Mungu anasema ndugu,
When God says, brother,
that is amen.
hiyo ni amina.
Akisema kitu itakuwa.
When he ever say anything, it has to be fulfilled.
Asema bikira atachukua mimba,
If he said the virgin shall conceive, she shall conceive.
atachukua. Uamini ama usiamini, wakati ukifika wa kutimiza hilo neno, anakuja kwa huyo bikira,
Whether you believe or not. When the time comes to fulfill that word, he will come to that virgin.
anamjua hata jina, anajua hata anaishi mji gani, anajua ni wa ukoo gani,
He knows even her by name. He knows even which city that she stays. He even knows is from which tribe.
clan, even clan, anajua ni wa ukoo gani.
He knows which clan he comes from. She comes from.
Malaika hakwenda akiuliza kwa
The angel did not go asking.
nyumba fulani ya mtu fulani iko ni kwa anaenda direct,
He did not come and say, there is someone whose name is this, this. He went straight.
kwa sababu ni mpango wa Mungu na ni neno la Mungu linatimia.
Because it is the plan of God and it is the word of God being fulfilled.
Amesema, amesema
Yes, when he said, he said.
ni lazima itimie.
It has to be fulfilled.
Akakuta bikira, "Bikira, umebarikiwa kuliko wanawake."
And they find the vision. He said, you are blessed more than all the women.
Hata yeye alishangaa, nimebarikiwaje?
And even in her, she was surprised.
Na kwa sababu ni mpango wa Mungu,
How was she blessed? Because it is the anointing of God.
huyo bikira akaamini mambo haiwezekani kuaminiwa na mwanadamu.
The virgin believed the things which are impossible to be believed by human beings.
Nani alimpatia imani?
Who gave him that faith?
Ni Mungu.
It is God.
Akasema wacha na kufanyike,
He said, let it be.
wacha ifanyike kulingana na neno lako, na akaamini na kukafanyika.
Let it be as unto your word. And he believed that it was done.
Mungu, Mungu ni wa kweli.
Brothers,
Amesema ni amen.
when he said, it is amen.
Kuna kitu amesema hapa ni amen.
Is there anything that I have spoken there? It is amen.
Amesema kwa ajili yangu,
He didn't say it for me. It is amen.
Akiahidi kitu atafanya.
When he promised anything, he will do it.
He will do it.
Atafanya.
Anaambia Zakaria,
He tells Zechariah,
wewe
And Zechariah saw that that is impossible.
Akaona hiyo inawezekana.
He saw that. How is it possible?
Unajua walikuwa wamezeeka hata wamefika kiwango ya kutozaa.
They were so stricken with the age till they could not even give birth.
Zakaria akaamini.
And then Zechariah believed.
Akasema
No, he said no.
Naye Mungu akamwambia, kwa maana haukuamini
And God told him, because you have not believed it, you will never speak.
hutaongea. Iligojea masaa.
He didn't wait for hours.
Dakika hiyo huongei kwa maana haukuamini.
The same minutes, you don't speak because you do not believe.
Kutoka hapo Zakaria asubuhi alikuwa anaongea,
From that time in the morning he was able to speak.
saa 6 alikuwa anaongea,
At 12 he was able to speak.
hata saa hiyo alikuwa wanaongea na malaika.
Even that time he was speaking with the angel.
Lakini malaika kusema hautaongea.
But when the angel said you will not speak, he never speak again.
Nani amesema?
Who said? It is God.
Kutoka hapo alitoka akiwa bubu.
From there now he became dumb.
Malaika akamwambia utaongea utakapoona,
And then the angel told him, you will be able to speak when you shall see.
kwa sababu haukuamini yale nimesema.
Because you do not believe what I say.
Na kama Mungu amesema, mimi sitaki kuwa bubu.
And if God ever speak, I don't want to be dumb.
Mimi nikuamini nimeamini. Nani amesema?
I will believe because God has said.
Mungu amesema.
Because God has said.
Na hii Biblia yote ni yale Mungu amesema.
And this Bible is all the way God is speaking.
Hivyo ni kusema Zakaria kutoka hapo,
That is saying, from that time
Zakaria akawa bubu miezi 9.
Zechariah became dumb for 9 months.
Mtoto akazaliwa.
And the son was born.
Akaitwa, kuja utuambie jina ya mtoto.
And they were told, come and tell us what will be the name of the son.
Akaona, aliambiwa utaongea ukiona.
And he said, you will be able to speak when you will see.
Mtoto alipozaliwa,
When the son was born,
kuja utuambie jina. Walikuwa
come tell us the name.
wanatarajia aandike.
They were expecting him to write.
Lakini maana Mungu amesema utakapoona utaona. Hakuandika.
But when God told him, you will be able to speak when you see. Not write, he saw it.
Maana Mungu amesema
Because spoken, it has to be fulfilled.
lazima itimie. Anaambia Simon,
And he told Simon,
wewe hautakufa, wewe hautakufa
you shall never die
mpaka uone wokovu wa Bwana.
till when you see the salvation of the Lord.
Hivyo ni kusema hata kama angezeeka, azeeke ama awe mgonjwa, angekufa.
That is to say, even if he could be old and old and sick, he could never die.
Lakini Mungu amesema, akishasema ni amen, imetimia.
Whenever God says it is amen, it shall be fulfilled.
Akazeeka, mtoto akazaliwa, wokovu ukazaliwa.
And he said,
Oh. Mnajua Zakaria hakuwa kuhani,
Zechariah was not a priest.
lakini Mungu alisema hautazeeka.
He said, but God said, you will never be old.
Mtoto akaletwa hekaluni ili awekwe wakfu.
And the son was brought in the temple for him to be dedicated.
Zakaria akasema hapana, hii Simon, hii si ya makuhani,
Yeah. Simeon said, no, this is not for priests.
hii ni yangu.
This is mine.
Ameongozwa na Roho Mtakatifu, anamjua, akasema hebu nipatie.
He was led by the Holy Ghost. And they knew, he said, bring the child.
Kupewa, anabariki,
When he was given the child, he blessed him.
anasema wewe Mungu uliniahidi ya kwamba sitakufa mpaka nione wokovu wako.
He said, oh God, you promised me that I shall never die till when I will see your salvation.
Unajua hata hiyo ilishangaza hekalu nzima.
You know that it surprised the whole people in the temple.
Walikuwa wanafikiri ni mtoto, lakini ni wokovu.
They called that son in salvation.
Akimaliza naye Roho Mtakatifu tena anaongoza Anna kipofu,
When he finished, and then the Holy Ghost, and he led the blind man, Anna.
anasema na wewe Zakaria, fanya haraka unipatie.
He said, and you, Zachariah, do so hastily give me the child.
Unajua hiyo ilishangaza hekalu mzima.
And that man is surprised, surprised the whole temple.
Na wacha
And
Mary alishangaa na maneno yaliyotolewa na hawa watu wawili kuhusu huyu mtoto.
Mary was surprised with the words that was spoken by these two people.
Wanatoa unabii wake na ni neno linatimia.
They were giving prophecy unto him, it was not being fulfilled.
Mungu amesema ni lazima litimie.
God has said, it has to be fulfilled.
It is true.
Ni kweli.
Ahadi za Mungu zimejaa hapa.
The promises of God are full here.
Akisema ni amen.
When he says, it is amen.
Na ahadi zote za Mungu ni amen.
And all the promises of God is amen.
Eh? Bikira akachukua mimba, alichukua.
The vision shall conceive, she conceived.
Hutakufa, utaona wokovu wa Bwana.
You shall never die, you shall see the salvation of the Lord.
Akaahidi miaka mingi, Mungu akaahidi nitamwaga roho wangu.
He promised many years, God, that he promised that I shall pour out my spirit, and he poured out.
Alimwaga. He poured.
Alimwaga.
Alimwaga siku ya Pentecost.
He poured on the day of Pentecost. What I said,
Na ndio unaona Roho wa Mungu ndani ya nabii
that's why the Spirit of God in the prophets, he says,
anasema Mungu akishasema kitu ni kazi imesha finish, imesha.
when God ever speak anything, it is the finished work.
Hivyo sasa wewe unaamini mambo iliyoisha.
So that is to say, you are believing things that has already finished.
Who say? Ni Mungu.
Who? Nani alisema? It is God.
Aseme utaishi, utaishi.
If he said you shall live, you shall live.
Akisema utakufa, Mungu aseme utakufa.
If he said you shall die, you shall die.
Kimbia dukani na kuanza kununua jeneza.
Go in the shop and buy a coffin, because you shall die.
Surely you will die. Nani amesema?
Utakufa. Who said? God.
Aseme nitakubariki, ashakubariki wewe.
When he says I will bless you, then he will bless you.
Aseme nitamwaga roho wangu kwa wote, na kwa kabisa atafanya.
When he says I shall pour my spirit, he will definitely do it.
Oh, ni waajabu.
Oh, he is so wonderful.
Nitamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili.
I shall pour out my spirit to all flesh.
Na hiyo ni amen.
And that is amen.
Hivyo ni lazima ningekuja kwa mwili,
That is to say I will come in flesh.
kwa sababu ahadi atamwaga kwa mwili,
Because the promise will be poured unto the flesh.
na mimi ni sehemu moja ya wenye mwili wa kumwagiwa.
Because I'm among of the flesh to be poured.
Kumwagiwa. I am one of those God said, I will pour my spirit to all flesh. That's why now I am in the flesh.
Mimi ni miongoni mwa wale wenye mwili ambao Mungu alisema atawamwagia Roho wake.
Even you to be born in this flesh for that purpose.
Na wewe umezaliwa katika mwili kwa ajili ya kusudi hilo.
So you in flesh, this purpose.
Kwa hiyo wewe katika mwili ni kusudi lake.
You are one God to pour to all flesh. I am
Mungu anataka kumwaga katika mwili wote,
one.
na mimi ni mmoja wao, na wewe ni mmoja wao.
Promise.
Ameahidi na alisema hii ahadi ni
And he said, this promise unto as many our God shall call.
hii ni ahadi kwa wote wengi ambao Bwana Mwenyezi atawaita wamjilie.
So, it was God's purpose for me
Hivyo ilikuwa ni kusudi la Mungu
to be on flesh.
niwe katika mwili,
And then he called me.
na kisha akaniita,
And I am sure he has already called me.
na mimi ameniita, aliniita kwa kusudi hili, alikuita kwa kusudi hili,
And he called me for this purpose. And he called you for this purpose. For his own spirit.
ili kumwaga wake.
Why God wants to fill us?
Kwa nini Mungu anapenda kutujaza?
He wants to fill us with himself.
Anataka kutujaza sisi na yeye.
Na yeye mwenyewe. And he called you, and he called you for that purpose.
Na amekuita wewe kwa kusudi hilo.
As many our God shall call.
Wengi ambao Bwana Mungu Mwenyezi atawaita.
This promise is unto them.
Hii ahadi ni kwa ajili yao.
Na amekuita.
And he has come.
The scripture.
Hebu mimi nithibitishie kwa maandiko.
Revelation 18.
Ufunuo 6:18.
Brother, why you don't you believe this truth?
Oh, kwa nini usiamini kweli hii?
Kama huamini hii,
If you don't believe this,
labda wewe ulikuwa wa kupotea tu.
maybe you are a son of perdition, someone to be lost.
Hii ni sauti ya Mungu.
This is the voice of God.
Yeah. Sikiliza.
Now listen.
Revelation chapter 18 verse 4. And I heard another voice from heaven saying, "Come out, come out of her, my people." Nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, "Tokeni, tokeni kwake watu wangu,
Okay. Enyi watu wangu,
that you be not partaker of her sin,"
msishiriki dhambi zake.
ili msije mkashiriki dhambi zake.
That you should not be partakers of her sins.
Si unaona anatuita sasa kutoka kwa huyu kahaba mkuu.
So don't you see that you have called us from this great harlot?
Come out of her,
Tokeni, tokeni kwake, ninyi watu wangu.
my people. So we are his people.
Kwa hiyo sisi ni watu wake.
Sisi ndio tumesikia hiyo sauti
We are the ones who hear this voice,
na tumetoka kwake,
and we have came out from her.
na kwa maana tumetoka kwake, tumesikia sauti ya Mungu ya mwisho ya kutuita.
And the once we have came out, then it means we have heard
The last,
the last voice of God to call.
na ametuita.
And he has called us.
Mungu akiahidi kitu
If God ever promised anything, it is the truth.
ni kweli, aliahidi na akatimiza, na akakuja na akaongeza akasema, hii tena, hii roho huyu,
He promised and he will fulfill. And he came and he spoke and said, this spirit,
roho huyu tena ni wa watu wengine nitaita.
and this spirit is for other people that I shall call.
Si Petro, ni Mungu ndani ya Petro
Not Peter, but God in Peter.
anasema hata hii nitapea wengine.
He said, this I will give to other people.
Mungu wetu atusaidie.
May our God help us.
Akaambia mitume,
And he told the disciples,
nitawatumia msaidizi mwingine.
I will send you another comforter.
Comforter. Na msaidizi mwingine sio mwingine,
And that comforter is not another.
ni yeye mwenyewe. It's not another comforter.
It is himself. It is not, it is him.
It is the same God.
Ni Mungu mwenyewe.
Nitawatumia msaidizi mwingine.
I shall send you another comforter.
Ni kusema walikuwa naye,
That is say they were with him.
si atawatumia, kwa maana yeye akiwa katika mwili, yeye ndiye alikuwa anawatuliza.
So when he was in flesh, he was a comforter to them.
He was a comforter to them. Alafu tena akuje tena aendelee kuwa na wao, na si kuwa pamoja na wao.
And then he shall come again and be with them. Not to be with them.
Huyu atakayemtuma si wa kukuja kukaa pamoja na wao, ni wa kukuja kukaa ndani yao.
The one to come is not to be with them, but to be in them.
Huyu nitatuma sasa, huyu kukaa na nyinyi, atakuja kukaa ndani yenu,
This one that I will send will come to be in you.
awe akiwatuliza akiwa ndani yenu,
He will be the comforter when he will be in you.
na ni mimi ndani yenu na nyinyi ndani yangu.
And it is me in you and you in me.
Alifanya
Did he do it?
na amefanya na ataendelea kufanya.
And he has done it and he will keep doing it.
Mungu wetu atusaidie.
May our God help us.
Akaahidi
He promised.
na kunukulia maandiko
I'm just quoting the scriptures.
John 14, another comforter.
Yohana 14. Msaidizi mwingine.
Na ni si mwingine ni yeye.
Is not another one, but it is himself.
Na huyo msaidizi anasema atatuma,
And that comfort that he said he shall send, he is called the Spirit of Truth.
anaitwa Roho wa kweli. Na huyu Roho wa kweli atawaongoza katika kweli yote.
And that Spirit of Truth, he will lead into all the truth.
Na hawaongozi katika kweli yote akiwa nje, atakuwa ndani yenu.
And he does not lead Them when he's outside. He leaves them when he's in them.
Na si mwingine huyo wa kweli, ni yeye tu
And that Spirit of truth is not another one, but he is the one
ambaye ulimwengu hauwezi ukampokea,
that the world can not receive him.
lakini nyinyi mnamjua waaminio,
But you believers, you know him, and he shall be in you.
na atakuwa ndani yenu. Ni yeye tu mwenyewe anawaahidia hayo.
He is the same one. And he promised this.
Na isitoshe
And nevertheless,
anasema hata atapea yoyote amuombaye,
and he shall give to anyone who asks him.
atapea yoyote anayemuomba.
Whoever is praying, he will give it.
Mungu akisema atakupea wewe unayeomba, ni lazima uwe na hakika wewe ukiomba kabisa kwa imani atakupea.
If God says he will give to anyone who is praying for it, you have to believe that if you pray, he will give it to you.
Nitatuma ahadi ya Baba kwenu mliosikia kutoka kwangu,
I shall send the promise of my Father that you heard from me.
na ahadi ya Baba si mwingine,
And the promise of the Father is not another one.
ni yeye mwenyewe Roho wa kweli.
It is himself the Spirit of the truth.
Mungu wetu atusaidie.
Our God help us.
Hebu tusome andiko. Nimekunukulia maandiko mengi sana kukuonyesha Mungu akisema kitu atatimiza.
I have just quoted many scriptures that whenever God says anything, he has to fulfill.
Akisema na amesema na amemaliza.
When he says, he has finished it.
Nabii anasema kama kuna jambo moja Mungu hawezi kushindwa kufanya
The prophet says, if there is anything that God can never fail to do,
ni kutimiza neno lake.
is to fulfill his word.
Anaweza, kama kuna mambo inaweza shinda Mungu
If there are things that can fail God,
imshinde, lakini kutimiza neno hawezi shindwa kutimiza.
he can never fail to fulfill his word.
Yaani kama kuna jambo lingine anaweza shindwa,
If there is any other thing that can fail,
ashindwe hiyo, lakini hii kutimiza
let him fail that one. But to fulfill his word, he can never fail.
hawezi shindwa. Sio ni ajabu?
Is that not wonderful?
Hivyo kwa hivyo atatimiza.
So he will fulfill.
Nimesikia kilio cha watu wangu
I have seen the cry of my people,
na nimeshuka ili nitimize.
and I have descended to come to fulfill.
Nimekuja ili niwakomboe,
I'm coming in order to fulfill,
maana siwezi shindwa kuwakomboa.
because I can never fail to fulfill it.
Ni ahadi yangu nakuja kutimiza.
It is my promise I'm coming to fulfill.
Ni Mungu anayejua kuweka ahadi zake.
It is God who knows how to fulfill his promises.
Anajua ya kwamba nilisema baada ya miaka 400,
He said he knows that I said after 400 years,
after 400 years, miaka 400 ikifika mimi nitakuja na
when the 400 years are fulfilled, I shall come on the scene.
Kwa hivyo alikuwa anaangalia kalenda tu, anaona kwamba
So he is always looking in the calendar.
kalenda moja imepita, ya pili, ya tatu, ya nne ndio hii.
One calendar is gone, the second, the third, the fourth is this.
Sasa ndio hii, sasa hata siwezi kalia kiti.
So it is this one that I cannot even sit on the throne. I have descended.
Oh.
Oh, our God is so wonderful.
The book of Acts chapter 13.
Matendo sura ya 13.
Hey brother, it is God is true.
Oh, ndugu, ni kweli ya Mungu.
Mungu ni wa kweli.
God is the truth.
Anasema hivi,
He said this.
the book of Acts chapter 13 verse 17.
Matendo 13 mstari wa 17.
The God of these people of Israel, Mungu wa watu hawa wa Israeli, chose our father and exalted the people when they dwelt as a stranger in the
Alichagua baba zetu Na kwa mkono ulioinuliwa akawatoa akawaongoza.
Yeah. Na kwa mkono ulioinuliwa ama kwa mkono wenye nguvu akatoa watu hawa,
With a great hand he took these people.
akawatoa katika nchi ya Misri.
He took them out of the land of Egypt.
Ilikuwa ni nini?
What was that?
Ilikuwa ni neno lake anatimiza.
It was his word being fulfilled.
Yes.
Ndio.
Hata sisi yetu atatimiza.
Even
By the way, mimi naamini na moyo wangu wote.
the one for us, he will fulfill it. I do believe with all my heart.
Hata kama hakuna
Even if there is no,
mia ya mdea
I am there, mimi niko pale.
iko hapo. Yes. Atimize yote na mimi.
He will fulfill all things with me.
Mungu ni mwaminifu.
God is so faithful.
Anaweka ahadi zake. Akiahidi ni lazima afanye. Na akiahidi na ni lazima afanye.
Whenever he promises, he has to fulfill.
Amen.
And he promised he will fulfill.
Tuwe na imani. Have faith in me.
Na kuwa na imani ndani yangu.
God said, have faith in me.
Mungu alisema mniamini, iweni na imani nami.
Sema kuwa na imani na mimi. Kuweni na imani. Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is so faithful.
Aliahidi na akatimiza, na hakuna aliyeahidi atakosa kutimiza.
He promised and he fulfilled. And there is nothing he promised that he will fail to fulfill.
Amen.
Amen.
Tumemaliza mkutano.
Now we are finishing the meeting.
As I promise,
Kama nilivyoahidi,
I have fulfilled my mind.
nami nimetimiza ahadi yangu.
Yeah. Ndugu, where is brother?
Brother,
Or it is you, Jephthah, you are closing the meeting. Tumemaliza. Tukutane kesho asubuhi na mapema.
let us meet tomorrow in the morning.
May God bless you so much.
Mungu awabariki.
Naomba ndugu yangu mpendwa Brother Africa, please us with the word of the prayer.
Nimwombe ndugu yetu aje atufungie kwa maombi.
It's a precious brother.
Ni ndugu wa thamani.
Siku moja tutamleta hapa ahubiri. Nitamtuma.
We glorify you, Lord. And we give you all the praise and honor and
Sifa na heshima zote.
because you are good. Thank you, Lord, for bringing us this far.
Asante Bwana kwa kutuleta.
Thank you, Father, for electing us, Lord,
Asante Bwana kwa kutuchagua.
and for predestinating us, Lord, to walk in this way.
Asante Bwana kututeua tutembee kuona mambo.
Thank you for your truth.
Asante kwa kweli yako.
Thank you for this way.
Asante kwa neno hili.
Thank you for this truth.
Asante kwa kweli hii.
Thank you for the prophet, Lord.
Asante kwa nabii.
Thank you for the Holy Ghost.
Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
And thank you, Lord, for this great humble ministry, Lord, that you've granted us in this evening hour.
Tunakushukuru wewe Bwana kwa ajili ya huduma hii ambayo imeletwa katika wakati wa jioni.
Even, Lord, for revealing unto us this evening. So plain and so humble. Truly, Lord, we've seen a God in simplicity.
Umekuwa pekee, tumekuona Mungu katika urahisi.
Oh, we give glory to you, Father.
Oh Bwana, tunakupa utukufu, tunakupa heshima.
We give honor to you, God. We've not enough words, but we say thank you, Lord.
Bwana, tunasema asante.
Thank you, dear Redeemer. And we give praise to you, Father.
Asante mpenzi Mkombozi,
You've spoken to us so plainly since yesterday up to this whole day.
ulivyonena umenena kwa uwazi sana.
We've heard thy voice. We've seen you in our midst, Lord.
Tumekuona miongoni mwetu, tumeona uso wako,
We've seen your face, Lord. You've spoken to us so plain, Lord.
umenena kwa uwazi sana.
We thank you, Redeemer God.
Tunakushukuru wewe Bwana, tunakupa utukufu wewe Bwana.
We give glory to you, Father. Our humble prayer, Lord.
Haya maombi,
Help us to believe you, God.
tusaidie kuamini katika Mungu, kwa kuwa wewe kwa kweli ni kweli.
For truly you are true. There is none like you, God, that you loved us so much.
Asante Bwana kwamba ulitupenda sana,
You've given us great promises, Father. Not only have you given us promises, but you fulfilled thy word.
sio umetupa, sio kutupa ahadi, lakini umetimiza neno lako, umetimiza neno lako Bwana.
We've seen you fulfill in our midst, Lord. Oh God, it's our humble plea, Father.
Ee Mungu, hayo ndio maombi tunyenyekevu.
Hearken to our humble plea, Lord.
Sikia maombi tunyenyekevu, sikia njaa na kiu yetu, na kweli Bwana
Hearken to the thirsting and hungering, Lord. That truly, Father, shall walk away from here rejoicing.
tutatoka hapa tukifurahi
Every one of us, my God, that truly you visited us, my God.
kwamba kwa kweli ulitutembelea.
It's a promise unto every one of us, Lord.
Ni ahadi kwa kila mmoja Bwana
You've already granted others, Lord.
kwamba umekwisha kuwajalia wengine.
Our portions are remaining. We know that, Lord, you grant every one of us in according to the riches of your own mercy.
Tunajua Bwana utatujalia kwa kila mtu mmoja.
In your hands we commit our lives, and Lord, you help us.
Tunakabidhi maisha yetu kwamba utatusaidia.
Help every brother, help every sister, Lord.
Tusaidie kila ndugu, tusaidie kila dada, tusaidie kila ndugu ambaye umemjalia.
Thank you for our brother, Lord, that you have used, Lord. Oh, God, you are so good.
Oh, Mungu umekuwa mwema sana, tumekuona katika urahisi,
We've seen you in simplicity, Lord. Speaking to us so plain. Oh,
nena nasi katika urahisi.
we thank you so much, Lord.
Kwa kushukuru wewe Bwana.
We surrender to your hands, Lord.
Bwana, tunajikabidhi kwako, hebu na ukatushughulikie.
We pray you take care of us, Father. This great word that you've given us this evening, we pray we hearken unto them, Lord.
Tunaomba Bwana kwa ajili yao, tukiomba katika mioyo yetu Bwana, kama kuna kesho
Keep them in our hearts, oh Father. The Lord, if there is tomorrow, gather us again around thy table, even to eat from thy own table, even to hear from you, my God.
tukusanye tena mezani kwako, ili tukaweze kula mezani kwako, tukasikia kutoka kwako.
Oh, you are so good, Lord. You are so wonderful, Father.
Tusaidie. Wewe ni wa ajabu sana,
We magnify your name, Lord. We adore you, my Redeemer.
tukuabudu wewe Bwana, tunakutukuza jina lako Bwana, wewe ni mwaminifu.
We glorify your name, Father. Oh, you are so good. You are so wonderful. Keep us, O God, and gather us around thy table.
Tutunze Bwana tunapozunguka na kwenye mezani kwako Bwana,
We all praise and give us a wonderful rest.
tupe kupumzika kwema Bwana, utatusanya tena.
Father, you gather us here again. Shall be. There are people moving distances, Lord.
Kuna watu watakaotoka mbali,
Be our driver, go with us, our Father.
wengine wakiendesha wakienda.
Take us safely, Father.
Bwana, tutupeleke salama
We shall glorify your name in the blessed name of our Lord Jesus.
katika jina barikiwa la Yesu Kristo.
Bwana awabariki.
May God richly bless you.
Sasa kuna chakula kwa wote.
That is a meal or the supper for everyone.
Wote wandugu wote, naomba msiondoke hapa, watu wenyeji
Even The visitors will be in a separate place.
I don't know kwa chumba hicho, just the next door kutoka kwenye staircase.
On the right,
To the right is the first.
the first room on the right.
Wageni hao wengine hata nje kuna taa, hamna shida ya taa hapa.
The rest of the believers, you can outside on the right, you have meal for everyone.
Kuna chakula kwa ajili yao. Kwa hiyo tunaomba tu msiondoke, mle kwanza, alafu ndio tunaweza tukaondoka.
So we request that you don't depart after you eat, then you leave.
Kesho tutakuwa na ibada kama leo, wahi saa 3 kama tulivyoona, tutaendelea tu kama leo.
Tomorrow we'll be having the service like we did today. We'll start at 9 as we started today.
Mchana tunaweza tukaanza, kwa sababu wageni ni wengi, tutaanza kuwatambulisha wageni kwa sababu
So in the afternoon we'll be now introducing the visitors.
starting introducing the. Kwa hiyo mchana, kwa sababu tutakuwa kwa muda mrefu hapa, kwa hiyo tunaweza tukatambulisha.
In the afternoon, we shall do the introduction of the So may you continue to bless you.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tuendelee kuomba.
Let us keep praying.
Nadhani hakuna mgeni tena mwingine amekuja tu.
And I hope there is no any other visitor who just arrived.
Kama kuna mgeni amekuja kutoka kwa leo ambaye hajakuja,
Is there any brother from Kenya, Uganda just arrived today?
kama hakuna, Mungu awabariki sana.
If there is no one, then may God continue to bless you.
Tunaweza tukatoka, tunaweza tukatoka tu, na wenyeji wanaweza kutoka, chakula kwa nje, dining kwa nje, na wageni kwa nje pia.
Now we can disperse now.
Kwa baada ya hapo ndio wanaweza tukaondoka, lakini naomba sana tusiache kula.
So we do request you, please don't fail to eat.